Naweza kusema kwamba toka nimeanza kufanya kazi katika utumishi wa umma leo nimepata vibe la kutosha. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, Naibu Waziri wa Maji, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, na nimesimama hapa kwa niaba yao, na lazima niseme ukweli. Pasipo wao mimi nisingekuwa hapa. Tuko hapa kwa sababu ya nasaha zao, malezi yao, lakini pia mafundisho yao. Wao wamekuwa wakitufundisha upendo, kuheshimiana, kupendana, kuthaminiana, amani. Hayo ndio wamekuwa wakituasa kila mara, na sisi hatuna budi kuyaishi kama wasaidizi wao. Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu wao wamekuwa wakitufundisha hayo. Kwa hiyo nayafanya haya kwa niaba yao, kwa sababu wamekuwa wakifanya hayo kwetu na sisi hatuna budi kufanya kwenu. Yawezekana wasipate fursa ya kuweza kufika hapa, lakini sisi wasaidizi wao lazima tufike na kuhakikisha kwamba tunawatia moyo. Sio wote wataweza kupata fursa ya kuja hapa, na wala msichukue hiyo kama fursa ya kuwalaumu kwamba viongozi wetu wako wapi. Nilipopata fursa nikasema angalau siku mbili hizi nifike nikawaone kwa niaba ya wengine ambao hawakuweza kufika. Ninachoweza kukifanya nikifanye, nisichoweza kukifanya sitaweza kukifanya. Lakini kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu nimefurahi kukutana na watumishi wote wa sekta ya maji kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Niwapongeze sana. Jana nilisema sana kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Figisu zilikuwepo, lakini mmefanya kazi kubwa sana, najipigieni makofi kweli kweli. Maana wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa nini?
Mawe.
Ukiona watu wanazidisha figisu kwa Wizara ya Maji, sekta ya maji, maana yake wanawaogopa. Lakini lazima mfahamu kwamba mpira ni nini? Michezo ni fitna. Mkisha kuwa wanyonge basi. Lakini wanasema, Mheshimiwa Waziri anapenda kusema kwamba usipokuwa na mjomba unafanya nini? Unajijombaza. Unapitia humo humo na wewe. Tunaamini kwamba tumejikwaa hapo, hatujaweza kujitetea vizuri, lakini tunaamini katika mchezo unaokuja wataelewa sekta ya maji ni nini. Hata katika kampuni za ujenzi, katika maeneo yote. Kwa hiyo unafikiri kwa nini mamlaka za maji au katika vitengo mbalimbali kuna kuwepo na watu tofauti tofauti? Ukiingia katika idara, kwa mfano kwenye mamlaka ya maji, utakuta kuna mkurugenzi lakini ana watu wa rasilimali maji, kuna watu wa uzalishaji na usambazaji, kuna watu wa IT, kuna watu wa mipango, tathmini na ufuatiliaji, wa nini kadhalika, wengi, manunuzi. Hata katika mpira lazima muwe na hizo sekta zote. Kamati ya fitina lazima iwepo. Mnayo hapa? Au tumchague nani anaweza kamati ya fitina? Mnapojiandaa kuja huku, na ile kamati ya fitina lazima ikae iweze kuwaza ni kitu gani mnafikiri kinaweza kapelekea watu wakafanya nini, wakatunyang'anya pointi zetu, na watafute majibu kabla, na ikiwezekana kuanza kutathmini wale ambao mnafikiri kwamba ni threat kwenu, na sisi tufanye nini ili kuwaondoa. Ni fitna. Mkilala wanamalizana na ninyi. Yaani nyie mnapokwenda kulala wenzenu hawalali, wanafikiria namna ya kuwaondoa kwenye mchezo, na hicho ndicho walichokitumia. Wamechukua, lakini tunachoamini sisi afya zetu ni imara kuliko wao, kwa sababu hiyo ndiyo nia ya SHIMIWI, kutuunganisha kama wizara, lakini kufahamiana kama Watanzania. Yawezekana nia ya SHIMIWI sio kuchukua makombe sana, lakini kufahamiana, kuinteract, kujenga afya za wananchi na watumishi wa umma, wafanyakazi. Ukifanya fitna haikupi afya bora. Wafanye watumishi wako wa practice, wajenge afya zao, waweze kushindana kupata ufaulu unao, sio ushindi wa mezani. Hilo ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuendelee kukaza, tujenge afya za watumishi wetu, ili tunapokuja katika mchezo unaokuja basi tuweze kuwa imara zaidi. Nimeongea haya kwa machungu makubwa, lakini nimefurahi sana kwamba leo tumeingia. Nimefika jana, leo tumepata ushindi angalau kombe moja.
Asubuhi alivyonipigia Agnes aliniambia kwamba leo kuna michezo ya karata lakini pia na hiyo dart. Nimefika kwenye karata kule nimeangalia yule jamaa wa karata yuko wapi yule? Yupo? Eh. Ah, ndio huyu hapa eh. Au jamaa kawapa shida kweli yani. Yawezekana hajapata ushindi lakini kawapa shida. Na nilikuwa nafuatilia. Sijui kama uliniona. Nilikuwepo pale, nilisimama mwanzo mwisho kuona anavyocheza. Wamemtoa kwa mbinde. Kuna muda walichezea chezea hivi akaona analalamika pale, lakini mwisho wa siku hongera sana. Umefanya kazi kubwa sana, naamini michezo ijayo basi tutachukua tu huko. Endelea kuzisukuma mzee. Mzee wa dart mwenyewe nimefika pale nikakuta nasubiria awamu inayofuata, tukazungumza kidogo. Nikamwambia jamani, mimi nimekuja kuangalia tu. Na kweli alivyoingia cheki mambo yake, amechukua nini? Hongera sana. Hivi nikifungua wallet nitakuwa nimekosea kidogo? Hebu sogea karibu bwana. Kutoa ni moyo. Kutoa ni nini? Wala sio utajiri. Ah, basi bwana, usio akakuteta. Umetuheshimisha. Umetuheshimisha sana. Kikombe ametuheshimisha. Accounting officers kwa maana wakurugenzi watendaji, lakini na wakuu wa vitengo, kwamba watoe fursa kwa watumishi wetu kujiandaa. Lakini wanapotoa fursa kwa ajili ya kujiandaa, wasilenge wale wanaokuja SHIMIWI peke yake. Watumishi wote washiriki katika mazoezi. Kwa sababu nia sio kuwaleta watu kushindana, nia ni kujenga afya za watumishi wa umma. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wenzangu kwamba kama inawezekana watumishi wote washiriki katika mazoezi. Lakini wanapofanya mazoezi wanaangalia wale walio bora, na baada ya hapo wanawaleta katika kushiriki kwa kwamba tunapata ushindi kama sekta. Burudani iendelee au sio?
Mwenyezi Mungu awajalie, na tuko nyuma yao, tutapambana kupambana na hatutakata tamaa.
Sasa
Viongozi wetu wajengee.
Tumekuja kutafuta hela, tushamwaga jasho yote nataka hela.
Wote familia moja kujaza wanakimbia baridi.
Ndio bosi, zingatia maukutu kama kichwa ujue nikivelisha twende watu nisipofanikisha itaota majani ile.